Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia katika darsa inayozungumzia duau lilmar'ati al-aqira, dua ya mwanamke tasa. Kwa lugha leo, dua ya mwanamke ambaye hazai. Ikiwa mwanamke ambaye hazai hajapata mtoto muda mrefu au tangu aolewe hajapata mtoto, basi ajilazimishe kuitumia dua hii na Mwenyezi Mungu inshallah atamfanyia wepesi, atazaa na atapata mtoto. Kama una mume lakini bado hujapata mtoto, basi tumia dua hii wewe mama, ili Mwenyezi Mungu akujalie upate mtoto. Asema yuktabu laha, asema yaktubu laha, ataiandika dua hii kwenye karatasi. Watashribahu bima intahiri, kisha karatasi ile ataitia katika maji yaliyokuwa tohara, kisha atakunywa mama yule mjamzito. Dua hii utaiandika kwenye karatasi kwa zafarani, kisha ile karatasi unaitia katika maji yako, kisha ile maji utakuwa unakunywa ye mama ambaye hujapata ujauzito wala hujapata mtoto. Ukiweza kunywa maji hayo, wakati unakunywa maji yao, watasumu almar'ati ma baina istimali hadhihi alayati ila thalathati au sab'ati ayyam. Asema utakapokuwa unakunywa maji hayo, kunywa maji hayo kwa muda wa siku 7. Wakati unakunywa maji hayo huku uwe umefunga ndani ya siku zote 7. Yaani kwamba unaiandika hii dua kwenye karatasi, baada ya hapo unakunywa maji yale ndani ya siku 7. Dua ile unaandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile unaitia katika maji, kisha maji yale utakuwa unakunywa kikombe asubuhi, kikombe mchana, kikombe usiku ndani ya siku 7. Lakini wakati unatumia dawa hii, inshallah na wewe siku zote 7 uwe umefunga. Kwa vitu viwili vinaendana, maji haya utakunywa siku 7 na pia ndani ya siku 7 hizi utakuwa umefunga. Lakini pia watufattiru biniyatil khalisah, na utaftari, utafungua wakati wa jioni kwa nia safi kabisa kwamba ya Rabbi, mimi nafunga funga hii kwa ajili ya kunifanyia wepesi hii dawa yangu na dua yangu iwe ni dua ya rehma na iwe ni dua utakayokubali. Kwa utaftari hivyo. Kwa utafunga siku 7 na maji haya utakunywa kwa muda wa siku 7. Pia asema wa maa waraqin abrira, na pia wakati unafunga siku 7 hizo jitahidi uwe unatoa sadaka katika misikiti, wasaidie mayatima, wasaidie wajane, wasaidie watu wako wa karibu. Ndio maana wa maa waraqin abrir, kwamba wasaidie, maana toa sadaka katika mambo mema. Asema bisharti, lakini kwa sharti hii dua ili ikubaliwe, antakuna almar'atu musliman, mwanamke lazima awe Muislamu, abidan, tena awe ni mtu mwenye kufanya ibada, tena salihatan, ni mwanamke huyo awe mwema. Yustajibu Allahu du'aha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu dua yake, mujarraban, tena dua hii ni mujarrab. Kwa Muislamu, kama unasumbuka na tatizo hilo la kizazi, inshallah khairi, iandike dua hii kwenye karatasi, kisha itie katika maji karatasi ile, kisha ukishatia katika maji karatasi ile, yale maji utakuwa unakunywa. Ewe mama mjamzito, ewe mama ambaye hushiki ujauzito, ewe mama ambaye hupati mtoto, dua hii ukishaandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile itie katika maji na maji yale utakuwa unakunywa ndani ya siku 7. Lakini katika siku 7 zote hizi uwe umefunga siku zote 7. Na nia ya kufunga siku zote 7 utanuia kwa Kiswahili tu kwamba ya Rabbi, nafunga siku hizi 7 kwa ajili ya dua hii na unijalie nipate mtoto mwema atakayenifaa hapa duniani na kesho akhera. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa mtoto na Allah atakufanyia wepesi inshallah. Dua yenyewe ni hapa kama unavyoiona, inaanza hapa mpaka hapa. Hii ndio dua, ni refu kidogo kama unavyoiona. Utaandika kwenye karatasi hii, kisha utatia katika maji karatasi ile, kisha karatasi ile itakuwa inayeyuka na maji hayo utakunywa ndani ya siku 7 hauku aliyekuwa umefunga. Inshallah, kama huwezi kuandika dua hii, mimi naweza nikakuandikia nione kwa namba zangu za WhatsApp 0777 73 0777 79 93 59.
0777799359. Ikiwa huwezi kuandika hizi dua, basi nione kwa namba hizo za WhatsApp, inshallah nitakuandikia na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Kwa mama mjamzito, mama ambaye hashiki ujauzito, mama ambaye hashiki mimba, basi atumie dua hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atashika ujauzito na atashika mimba. Ikiwa unahitaji dua hii inshallah, nione kwa namba zangu za WhatsApp hizo, inshallah nitakuandikia na utapata faida nyingi sana inshallah. Tumombe Allah tujalie tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.